Akizungumza baada ya kufika katika kata hizo za Nyankanga na Bisumwa kwa ajili ya kujionea maafa hayo, mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya Butiama Bwana Magina Magesa amesema licha ya mvua hiyo kusababisha madhara makubwa kwa nyumba za wananchi, taasisi za serikali na dini, pia maji ya mvua hiyo imeharibu vyakula vilivyokuwa vimehifadhiwa na wananchi hao.
Kwa hiyo jambo hili sio jambo dogo, tunaomba serikali na wadau mbalimbali ambao wataangalia taarifa hii kuweza kusaidia hao wananchi ambao wameathirika kwenye haya maeneo. Ukiangalia hao wananchi hawa maeneo mengi sasa, hata kama chakula walichokuwa nacho kidogo, umeshuhudia kwenye maeneo mengi chakula hicho kimekuwa kama matope kwenye maeneo tuliyotembelea. Kwa hiyo mimi nilikuwa naomba hilo kwamba serikali na wadau mbalimbali waweze kusaidia.
Nao baadhi ya wananchi hao ambao wamekumbwa na janga hilo wameiomba serikali kuwapatia msaada wa chakula, zikiwemo fedha kwa ajili ya kurekebisha miundombinu na makazi yao, kwani wamesema hivi sasa wengi wao wanaishi kwa kuhifadhiwa na ndugu na jamaa.
Nyumba nilishtukia nabebwa na upepo na watoto nilikuwa nao hapa sebuleni, ilibidi nivute mlango uanguke ndani nipitishe watoto. Kukimbia kwenda mle nakuta nayo imekwenda.
Mvua imezua nyumba, mabati yote yamechukuliwa na upepo, yako kule. Kuingia ndani nikakuta vitu vyote vimevurugwa, kila kitu, chakula, kila kitu. Yani mpaka sasa hivi hata sina kitu chochote. Wao wananipa msaada wa jirani kuniletea chakula. Yani mpaka sasa hivi kwa naomba msaada kwa sababu hayo mabati sasa hivi yani hayana kazi.
Nimeshapata matatizo haya ya mvua hii ilivyotokea, na watoto walikuwa ndani, ghafla vinivuu, nikaja nikaenda nikaokoa, lakini ilitokea manusura sana. Kama kuna uwezekano msaada uje hapa kwa haraka sana, na niko hapa na watoto hawa wanavyohangaika.
Nikiripoti kutoka Butiama mkoani Mara, mimi ni George Marato, ITV.